Happy man is equal to a happy country.
Sasa ndio maana mimi inabidi cheni kanisani sikufundishwa na wanaume tumefundishwa mambo mengi mwalimu wanaume, mambo
Ni hivyo tu ama sinapenda tu nyi wote. Eh?
Wanaume, leo tumemshika mwanaume mwenzenu, tunataka tuambie kwa nini mnatembea na wanawake zaidi ya mmoja.
matatizo
Ndio huyu hapa.
Ongea baba wewe.
Ongea.
Hey, ni sawa. Sasa unajua mimi kwa maisha yangu nilitamani mwanamke wangu akuwe mrembo, amesoma na anajua shughuli.
Yaani ukifikiria vyote kama namuonyesha lakini anapika chakula wakati mwingine anaondoka kuja anaagiza mtu analeta.
Eh?
Sasa vimekuzidi nini?
Nikakuja kwako lakini wewe ni mrembo tu.
Sitaki sasa bate.
Sasa ikabidi niongeze huyu kwa sababu amesoma, tena kuna degree, ni mdedli kwa kusoma.
Hivi wewe ni ulifanyaje mpaka kidogo unakula wewe?
Lakini nyinyi wawili hamjui shughuli, ikabidi niongeze huyu last born wenu, na ni mdadli, msimuone hivi, ni mdadli eh?
Mchezo wewe. Ungekuwa fanya hivi, ungekuja kufuatilia kwenye biashara ya biashara kubwa. Unafanya hivyo, sio cha huko, ila kuonyesha kama cha huko.
Ndio ikabidi muongeze huyu eh? Sasa the equation is complete
Kwa hiyo sasa ukiacha ukiaje hadi yako. Kumbe ndio kifariki ndio chakula chote. Nikamwambia wewe ni mchoyo hujatoki mle.
eh? And a happy man is a happy country eh.
Yaani mimi hamna yaani
A happy man is equal to a happy country
kwanza hauna nadharau wewe akina wanaume wanadharau.
eh, ni hivyo tu ama sinapenda tu nyi wote eh?
Kwanza anaonaga hivi anaweka mapenzi peke yake. Yeye ndio maana ulishaona mara nyingi anaitisha ibada za wamama mara nyingi hauna.
Wanaume, leo tumemshika mwanaume.